Nimegundua mwaka 2016-17 sekta ya ulinzi binafsi ilikuwa inaongoza kwenye migogoro, lakini mwaka 2017-18 sekta ya ulinzi binafsi angalau haikuongoza, lakini iko katika kundi linaloongoza kwa migogoro. 2016-2017 sekta ya ulinzi binafsi ilichukua nafasi ya kwanza ya kuwa na migogoro mingi. 2017-2018 sekta hiyo ya ulinzi binafsi imeshika nafasi ya tatu. Lakini 2018 na 19 sekta hiyo imeshika nafasi ya pili. Kama tuta rank hizo sectors kwa miaka yote mitatu, bado tunaweza tukajikuta sekta hii ya ulinzi binafsi inaweza kuwa bado inaongoza kama ndo sekta yenye migogoro mingi kuliko sekta nyingine. Lakini ziko sekta nyingine kama sekta ya ujenzi. Ukiangalia 2016-17 imo, 2017-18 sekta ya ujenzi imo, 2018 na 19 sekta ya ujenzi unaona imeondoka. Tungependa kuhakikisha kwamba migogoro kwenye sekta hiyo ipungue, isizalishwe, kusudi tuweze kuwa tumeiondoa kabisa sekta hiyo ambayo ni sekta sasa hivi imara, sekta mama, kwa sababu miradi yote ya kimkakati haiwezi kuendelea bila kusimamiwa na sekta ya ujenzi. Kama tutakuwa na migogoro mingi, hatutaweza kupata tija ya kukua kwa uchumi wetu. Lakini nimeona kwamba kuna sekta ya biashara ambayo ilijitokeza kwa mwaka 2016 na 17, lakini 17, 18, 18 na 19 sekta hiyo ya biashara haijajitokeza ikiongoza migogoro. Sekta nyingine ambayo kila mwaka imejitokeza kwenye kundi linaloongoza kwenye migogoro ni sekta ya hoteli. Tuna kazi ya kufanya. Kikao hiki ni cha tathmini, lakini na ninyi mna haja ya kuwaeleza vyama vya wafanyakazi na wao watusaidie kutekeleza majukumu yao katika sekta hizi ambazo tafiti zinaonyesha ndizo sekta zinazoongoza kwa migogoro. Lakini tunaona hapa sasa sekta ya viwanda kutoka 2017-18, 2018-19, sekta ya viwanda na yenyewe imeanza kujitokeza kuongoza kuwa na migogoro, ingawa sio katika kiwango cha juu, lakini ni eneo muhimu kwa uchumi wa taifa kwa sasa. Kwa hiyo kuna kazi ya kushauriana na wenzetu wa vyama vya wafanyakazi na wadau wengine, sekta hii ya viwanda nayo ianze kuangaliwa vizuri, kwa sababu tumeshajipambanua, tutatumia uchumi wa viwanda kujenga uchumi wa taifa letu, na mahali kwenye migogoro hakuna tija. Kwa hiyo tusipojipanga mapema hatutaweza kufanikiwa.